Tangazia dunia nzima, Marekani, Ulaya, Japani, China, India, huko Afrika Kusini, watu wote waone tangazo kwamba kuna barabara itajengwa ina urefu wa kilomita 78 wilaya ya Morogoro, ambayo itaunganisha Bigwa na wapi na Mvuha. Wakishatangaziwa watu wanaomba wengi, lakini humo ndani wanaoomba wengine matapeli, wengine wajanja wajanja, wengine wana uwezo mdogo, wengine mtaji mdogo, wengine uwezo wa kufanya kazi tunayoihitaji hawana. Lakini humo ndani pia wapo wenye uwezo mzuri, mtaji wa kuweza kufanya kazi, vifaa vya kutosha, ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo unachofanya ili wajue unafanya nini, unafungua zabuni, amesema wanafungua mwezi wa 3, unachambua mkandarasi mmoja baada ya mwingine. Na alisema ili kwa kirefu ili muone kwamba ni kazi kubwa, na sasa maana yake imeshaanza kufanyika. Mkimpata mkandarasi mnakuwa mmeshamaliza kazi. CCM oye! Naona mnaangalia gari la dawa, maana yake serikali inafanya kazi kweli, si kweli? Kwa hiyo kazi ya barabara maana yake imeshaanza, na wakisema wao waseme lini wameanza, wanasema toka siku wameanza kuchora michoro ndio kazi ya ujenzi imeanza. Mpaka siku watapoanza kujenga ni kutekeleza tu nini? Ujenzi. Na barabara hii ikikamilika, maeneo ya hizi barabara, maeneo ya vijiji hivi, wekeni taa za barabarani. Sio mnapitisha barabara nzuri alafu unafika hapa Kiloka giza. Wekeni taa hata sehemu ya mita 10, kilomita 2, 1. Wekeni taa za barabarani. Sawa injinia? Injinia yuko wapi? Tumeelewana? Maeneo ya vijiji wekeni taa. Sio mpaka usiku aanze kutembea na tochi kwenye lami, haipendezi. CCM oye! Tunataka hapa mambo yawe mchana mambo meupe na usiku mambo meupe. CCM oye! Lakini huyu katibu wa balozi amesema kuhusu changamoto ya umeme. Akasema unajua nyumba ya mama yetu hapa na yenyewe unajua imeshindwa kupata umeme kwa sababu ya mazingira, kuweka gharama na nini. Niseme ninyi wananchi wa Morogoro, hasa Morogoro vijijini, mna bahati. Mlikuwa na changamoto, lakini sasa hivi vijiji vyote vimeshafikishiwa umeme ikiwemo Kiloka. Uongo kweli? Vile mlikuwa mnafikiri Kiloka kweli umeme ungefika? Tuambiane ukweli. Leo umeme upo au upo? Lakini kikubwa kila kitu kinaanza na mpango. Hivi mtoto akizaliwa anakuwa darasa la 7 siku hiyo hiyo? Sasa kama Mwenyezi Mungu tu akutupa fursa hiyo, sisi ni nani tunataka kila kitu kitokee siku moja? Sasa amesema hapa na mimi ni useme kwa kina. Lakini huyu kafanya kazi yake. Mtu akifanya kazi vizuri, muwe na tabia ya kumpongeza. Akiharibu, mumnyoshe kidole. Tuwe watu ambao tunathamini anayefanya vizuri na tunamsema anayekosea na kufanya vibaya.